Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd.
Bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu yangu Muislamu, karibu kufuata kipindi cha mafunzo na maelekezo ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Leo tukiwa tabia namba 5 ambayo ni tabia inayozungumzia Muislamu aliyotoa shahada, namna ya kujiepusha na unafiki. Na leo tuko namba 2. Namba 1 tulizungumzia unafiki, namna mtu anaweza akawa mnafiki, na leo tutazungumzia mwenendo wa mnafiki na tabia za mnafiki. Kama tulivyozungumza katika tabia namba 5, tukasema kwamba mnafiki ni yule ambaye anayeukubali Uislamu kunako mdomo wake, anaupinga Uislamu kivitendo, anaupinga Uislamu kiitikadi. Kwa maneno anaonekana kweli ni Muislamu, lakini kwa vitendo vinamfanya yeye awe tofauti na Uislamu, kwa sababu vitendo vyake havitofautiani na vitendo vya Mayahudi au Manaswara au washirikina. Na mnafiki, ndugu yangu, hana alama teule ya kusema kwamba ukiiona moja kwa moja utafika unamjua kwamba huyu ni mnafiki, bali mnafiki anajulikana kwa mwenendo, anajulikana kwa tabia, anajulikana kwa sifa. Sasa kwa hiyo, ndugu yangu Muislamu, katika darsa letu la leo tutazitoa sifa zilizobainishwa ndani ya Qur'ani tukufu na ndani ya Sunna za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sifa ambazo aidha tabia ambazo ikiwa yule atakayekuwa nazo basi bila shaka atadhihirika kwamba huyu ni mnafiki na ataonekana kwamba huyu ni mnafiki, na kama utamuona basi haraka sana kuepukana naye, kwa sababu tabia mara nyingi huwa zinaambukia. Ukiwa na mtu mwenye tabia nzuri, mara nyingi huwa unaambukia tabia hizo nzuri, na ukiwa na mtu mwenye tabia mbaya, bila shaka mara nyingi tabia zinamwambukia mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhaliluhu. Kawaida mwanadamu hufuata tabia ya rafiki yake. Ukiwa na rafiki mzuri, basi na wewe utakuwa na tabia nzuri, na ukiwa na rafiki mbaya utakuwa na tabia mbaya. Ikiwa kama wewe utakuwa Muislamu mzuri uliotoa shahada ya uhakika, alafu ukawa na marafiki wanafiki, marafiki ambao katika maneno yao wanadhihirisha Uislamu, katika vitendo vyao wako mbali na Uislamu, kuna hatari na wewe ukawaigia, kuna hatari na wewe ukafuatilia zile tabia walizokuwa nazo na mwenendo waliokuwa nao. Kwa hivyo kila mmoja ajitahidi kuangalia sifa hizi, na kama atakuta yuko nazo basi ajue kwamba ana chembechembe ya unafiki. Haraka sana asafishe Uislamu wake, ajiweke katika nafasi iliyokuwa nzuri. Ndugu yangu Muislamu, kwa kuwa itakuwa ni vigumu aya zote kuzizungumzia, na kila Muislamu ni lazima awe na Qur'ani ya tafsiri ya kumsaidia. Kwanza nitakutajia sifa ambazo tutakazozizungumza Sehemu ambazo tumezitoa, ili na wewe ndugu yangu Muislam uende nyumbani ukae chini uchukue mushafu wako uanze kupekua taratibu na kutazama. Wanafiki ndugu yangu Muislam, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewabainisha ndani ya Qur'ani, tena katika aya nyingi, katika sura tofauti, ili Muislamu utakapokuwa unasoma Qur'ani, ukiwa huku uwaone wanafiki, ukiwa huku uwaone wanafiki, ukiwa huku uwaone wanafiki. Na wanafiki ni maadui wakubwa sana wa Mwenyezi Mungu na mtume wake na Waislamu na Uislamu. Leo kama unauona Uislamu, basi wahujumu namba moja, basi ujue kwamba ni wanafiki. Na wewe kama utakuwa mnafiki, basi Mwenyezi Mungu amekuandalia fi darkil asfali minan nar, katika rindi kabisa la mwisho la moto wa Jahannam. Moja, ndugu yangu Muislamu, wanafiki wamebainishwa katika sura ya pili kuanzia aya ya 8 mpaka aya ya 20. Aya zote hizi unazoziona, aya 12 zote zinazungumzia sifa za wanafiki na tabia za wanafiki na mwenendo wa wanafiki. Nenda ukafungue Qur'ani sura ya pili, uende ukatazame kuanzia aya ya 8 mpaka aya ya 20. Wanafiki wamezungumzwa katika sura ya 3 aya ya 167 mpaka aya ya 168. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa sifa za wanafiki ndani ya Qur'ani. Pia Allah Tabaraka wa Ta'ala akawazungumzia wanafiki katika sura ya 4 aya ya 60 mpaka ya 63. Pia Allah akawazungumzia aya sura ya 4 aya ya 138 mpaka aya ya 145. Pia Allah Tabaraka wa Taala akawazungumzia wanafiki katika sura ya 9 aya ya 43 mpaka aya ya 68. Utaona kwamba hapa Allah amewazungumza kiurefu kabisa mbinu zao na tabia zao na mwenendo wao. Pia Allah Tabaraka wa Taala akawazungumza katika sura ya 33 aya ya 12 mpaka aya ya 20. Pia Allah akawazungumza katika sura ya 57 aya ya 13. Aya zote hizo ndugu yangu Muislam ni aya ambazo zimekuja kuwazungumzia wanafiki, sifa zao na tabia zao. Ndugu yangu Muislam, katika aya hizi zote ambazo tumezitaja tunajifunza kuwa wanafiki wamesifika kwa sifa zifuatazo, sifa ambazo tumeziweka, tumezichagua, tukazileta, tukaziweka machoni mwako, ili ndugu yangu Muislamu uanze kujitazama na kujichunguza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut wal ajizu man atba'a nafsahu hawa wa tamanna ala Allahi al-amani hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Allah tabaraka wa taala. Ni vizuri mwanadamu kujichunguza, ni vizuri mwanadamu kujitazama, ni vizuri mwanadamu kujiangalia yeye ni kama nani katika upande wa Uislamu. Uislamu wake unasimamia wapi? Uislamu wake una nguvu gani? Shahada yake ina nguvu gani? Imemtoa wapi? Vizuri mwanadamu ajichunguze. Jichunguzeni kabla hamjachunguzwa na Allah, na jihesabuni kabla hamjahesabiwa na Allah tabaraka wa taala. Hebu jiangalie katika sifa za wanafiki, unazo? Na kama unazo, una sifa ngapi? Na kama hizo sifa uko nazo, ikiwa mauti yatakukuta, unaona kwamba ndugu yangu Muislamu zitakusalimisha mbele ya Allah? Jitazame. Na ukijikuta katika sifa haumo, basi ni bora sana zaidi kuendelea na kujiepusha na sifa hizo, ili usiingie katika matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sifa ambazo tumekukusanyia katika darsa letu la leo ni hizi zifuatazo. Sifa ya kwanza ya mnafiki, tabia ya kwanza ya mnafiki, Mwenendo wa kwanza wa mnafiki ni kuwa mnafiki, mara nyingi maneno ya wanafiki siku zote ni kinyume na matendo yao. Maneno wanayoyasema yanatofautiana na vitendo vyao. Kwenye vitendo wanasema vizuri, kwenye vitendo wanaonesha, kwenye vitendo wanasema mambo aina mbalimbali. Kwenye maneno yao wanasema mengi mazuri, lakini inapofika wakati wa kutenda, vitendo vyao vinatofautiana na yale maneno waliokuwa nayo. Vitendo vinatofautiana na maneno, na maneno yanatofautiana na vitendo. Maneno wanaoyasema hayalingani na vitendo, na vitendo wanavyovitenda havifanani kabisa na yale maneno ambayo wanayoyasema. Kwenye midomo utakuta wanamtaja Mwenyezi Mungu, lakini kwenye vitendo unajikuta kwamba wanamfifiza Allah tabaraka wa taala. Kwenye maneno utakuta wanamsifu Mtume, lakini kwenye vitendo unakuta kwamba wanafanya vitendo ambavyo viko tofauti kabisa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye maneno utakuta kweli wanausifu Uislamu, lakini kwenye vitendo unakuta wanafanya vitendo ambavyo vinatofautiana na maadili na mfumo na utamaduni wa Kiislamu. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya mnafiki ni maneno yake ambayo anayoyasema yanatofautiana na vitendo vyake. Sifa ya pili, ndugu yangu Muislamu, mnafiki hujaribu kumdanganya Allah tabaraka wa taala pamoja na Waislamu. Mara nyingi anapokuwa anakaa, yeye anatumia utaratibu kama kumdanganya Allah tabaraka wa taala na kuwadanganya Waislamu, alafu huku akidhani kuwa Mwenyezi Mungu havifahamu vitendo wanavyovitenda au Mwenyezi Mungu hawaoni. Utawadanganya wanadamu, lakini huwezi ukamdanganya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo unajikuta kwamba mnafiki yeye anafanya mfumo wa kuonesha kwamba anamdanganya Allah. Kwenye maneno anaonesha kwamba yeye ni Muislamu, anampenda Allah, yuko pamoja na Allah, yeye anafata maadili ya Allah, anafata sheria za Allah, lakini kwenye vitendo vyake anavyovifanya unajikuta kwamba ni vitendo ambavyo viko kinyume na yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sifa ya pili ya mnafiki, na wewe ukijikuta sifa hii uko nayo, basi jua kwamba wewe una chembechembe za nini? Za unafiki. Ndugu yangu Muislamu, wanafiki kila siku utajikuta duniani wanafanya ufisadi, wanafanya mambo maovu, wanafanya mambo mabaya, wanavaa vibaya, wanatenda mabaya, wanafanya mambo aina mbalimbali, na huku wakidai kwamba wao wanatenda yaliyokuwa mema. Wanafanya mambo machafu, wanafanya mambo maovu, wanafanya mambo yasiyowezekana, wanafanya mambo ya kudidimiza Uislamu, wanafanya mambo ya kuwadidimiza Uislamu, wanafanya mambo ya kuudhalilisha Uislamu, lakini wao ukizungumza nao wanakuonesha kwamba yale wanayofanya ndiyo mazuri, yale wanayofanya ndiyo haswa, ndiyo Mungu anataka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanafanya machafu, wanafanya mabaya katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Kama ni kuua wanaua, kama ni kufanya maovu wanafanya aina mbalimbali, lakini huku wanakwenda wanajidai na kuwaonesha watu kwamba wanafanya mazuri. Nadhani kwamba ndugu yangu Muislamu, ukiangalia dunia utaona watu wengi wanafanya machafu, watu wengi wanafanya mabaya, lakini huku wanamzingishia Mwenyezi Mungu kwamba wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanazingishia kwamba wao wanamuomba Mwenyezi Mungu. Nadhani mengi utayaona. Watu wanadhulumu wanamtaja Allah, watu wanaiba wanamtaja Allah, watu wanafanya ukatili wanamtaja Allah, watu wanafanya mambo aina mbalimbali, lakini huku wanakaa wakimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, wanafiki huwa na tabia hiyo, hufanya ufisadi mwingi, hufanya uchafuzi mwingi hapa duniani, na huku wakidai kwamba wao wanatenda matendo yaliyokuwa mema, wanatengeneza wakati wako wanafanya yaliyokuwa maovu. Sifa ya nne ya mnafiki,
Wanafiki wana tabia, wanafiki wana tabia
Ya kuwafanya waumini wa kweli kuwa ni wajinga, waumini wa kweli kuwa hawafai, wale wote wanaofuata dini kuwaona kwamba akili zao haziko sawa. Wanafiki wana tabia hiyo, kuwakejeli Waislamu, kuwakejeli Waislamu wa ukweli, kuwafanyia mambo yasiyowezekana, kuwafanyia mambo ya kebei, kuonesha kwamba wao wametupwa na wakati. Kama vile mfano wa leo, unaona leo wale wanafiki ukiona katika maisha yao ya dunia, wakiwaona wale Waislamu waliyemwamini Mwenyezi Mungu, wanawaona kwamba hawafai, wanaona kwamba wao ni watu aina mbalimbali. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun, hakika wale watu waovu, wale waliotoa shahada ambazo hazikukaa ndani ya nafsi zao, wale waliotoa shahada za mdomo zisiokuwa ndani ya moyo, Wanapowaona Waislamu wa ukweli, Waislamu wanaotekeleza Uislamu, wanafanya nini? Yadhakuna, wanawacheka. Leo ukivaa kisunna, ukitembea kisunna, ukisema kisunna, ukiishi maisha ya sunna, wale wanaokebehi sunna wanakucheka, wanaona umepitwa na wakati. Dada wa Kiislamu akivaa hijabu, akavaa niqabu, akavaa kishariati, wale ambao waliojifanya Waislamu ambao wanakwenda na mwanga wa dunia wanawacheka wadada kama vile hawa. Mama wa Kiislamu akivaa kisheria, akavaa hijabu, akavaa shariati, anachekwa na wakina mama wengine ambao kazi yao wako katika mwanga wa nini? Wa dunia. Kadhalika hata katika wanaume, akipatikana kijana wa Kiislamu wa kiume au baba wa Kiislamu akaambatana na dini yake, akashikamana na mafundisho ya dini yake, wanacheka. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun, hakika wale watu waovu walikuwa wakiwaona wale walioamini duniani wanawacheka. Kama jinsi leo unaona mtu wa dini anachekwa, mtu wa dini anafanyiwa istihzau, mtu wa dini anafanyiwa mambo aina mbalimbali. Wa idha marru bihim yataghamazun, na pindi wale watu ambao ni wanafiki wanapopita kwa kuwapitia wale Waislamu wa ukweli, wanakonyezana, wanaoneshana, wanasukumiana midomo, wanawakoma, wanawaramba visogo. Allahu akbar! Hizi ni tabia za wanani? Za wanafiki. Kwa hivyo mnafiki ana tabia ya kumuona Muislamu wa ukweli kuwa ni mjinga, hafai, na kuwaona wale Waislamu wa ukweli. Sifa ya tano, wanafiki huwachezea shere Waislamu, huwafanya kwamba Waislamu akili zao haziko sawa, wamepitwa na wakati, wamekaakaa kienyeji yenyeji. Na sifa ya sita, ndugu yangu Muislamu, wanafiki huyapenda zaidi maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera. Asili ya mnafiki, yeye dunia ndiyo anaona kuwa ndiyo kitu cha kwanza, mambo ya dunia, aishi duniani, kila cha duniani apate, kila cha duniani kiwe chake, kila cha duniani akusanye, iwe kwa kheri, iwe kwa shari, iwe kwa njia ya aina yoyote, yeye anakusanya tu. Wanafiki ni wale ambao katika mambo ya dunia yuko tayari kufanya jambo lolote ili ahakikishe duniani anapata yale anayokusudia. Mpaka watu wengine wanafiki, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atukinge nao, anafikia katika maisha ya dunia anatamka wazi, niuwe nisiuwi, niibe, mradi tu mimi nipate mali. Yani njia yoyote ya kupata mali mimi niko tayari kuweza kufanya. Kwa hivyo wao wanapendelea sana maisha ya dunia. Watuhibbuna almala hubban jamma, na mnapenda wanadamu mapenzi ya mali makubwa sana ya kupindukia. Kwa hivyo mnafiki yeye katika maisha yake anapenda zaidi maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera. Bal tukthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi wanadamu mnapendelea sana maisha ya dunia, muwe na magari mazuri, muwe na manyumba mazuri, muwe na wake wazuri, muwe na starehe, kila kizuri cha duniani nyinyi mnakitaka, lakini fahamuni kuwa akhera ndiyo bora na ndiyo yenye kubaki. Ndugu yangu Muislamu, dunia sio chochote. Dunia haina lolote. Wangapi walikuwa na dunia leo hawana?
Wangapi walimiliki duniani walijikuta wanatoka duniani hawana chochote? Wangapi waliokuwa navyo? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Muislamu wa ukweli hapumbazwi na mwanga wa dunia. Kila unachokiona duniani kina mwanzo, na madamu kina mwanzo kitakuwa na mwisho. Wengi walikuwa navyo walijikuta wanakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hawana. Wengi walikuwa navyo walijikuta wanaviacha duniani. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haukuwa uhai wa dunia isipokuwa ni starehe ndogo ya kudanganya. Na leo nadhani mifano iko wazi, nadhani mtaona walivyokuwa navyo, waliokuwa navyo wababu zetu, wa baba zetu, wakubwa zetu tuliowaona katika macho, wengine tukawasikia, walikusanya dunia wakamiliki dunia, lakini kuna kipindi ilifika walivyovikuta duniani waliviacha duniani. Walivyokuja hawana kitu, na ndivyo waliondoka hawana kitu. Ndugu yangu Muislamu, wewe uliotoa shahada ya ukweli, dunia isikupumbaze, dunia isikudanganye. Acha imdanganye huyo mnafiki, acha impumbaze huyo mnafiki, atumie hapa kila anachokitumia, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala atajikuta hana chochote. Kwa hivyo ukimwona mtu ana sifa ya kupenda mambo ya dunia sana, mambo yake yote ni dunia, kila kizuri cha duniani awe nacho, kila kinachopendeza awe nacho, nyumba awe nayo, gari awe nayo, kila anachokitaka duniani na kila anachokiona, basi jua kwamba katika mwili wake, katika roho yake mna vichembechembe vya nini? Vya unafiki. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, asili ya mnafiki maisha yake yote ni ya dunia. Asili ya mnafiki yeye anaona kwamba dunia ndiyo kila kitu, masuala ya akhera, masuala ya kwa Mungu, masuala ya kwa mtume, yeye haulizwi chochote. Afadhali apate dunia, akitaka akhera akose. Hii ni tabia ya ngapi? Ni tabia ya sita. Tabia ya saba, ndugu yangu Muislamu, mnafiki ni wale ambao hawapendi kabisa kuhukumiana kiqur'ani na sunna. Wanafiki ni wale ambao katika maisha yao wanapokosana, wanapokuwa na shida, ukiwaambia njooni tuhukumiane Kiuislamu, wao hawataki. Wanapendelea wakahukumiwe kwa Mayahudi na kwa Manasara. Ndugu yangu Muislamu, kama leo unavyoona leo Muislamu kimwambia njoo tuhukumiane kwa Qur'ani na Sunna, hakubali. Njoo tutawaliwe kwa Qur'ani na Sunna, hakubali. Njooni tufuate Qur'ani na Sunna, Muislamu hakubali. Muislamu yoyote ambaye atakayeacha hukumu ya Qur'ani akapendelea hukumu nyingine iliyokuwa nje ya Qur'ani, basi jua kwamba huyu ana chembechembe ya nini? Ya unafiki. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake matakatifu anasema, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun faulaika humul fasiqun faulaika humul dhalimun. Sigha ya aya hii imekuja katika njia tatu. Yoyote yule ambaye asiyokubali kuhukumiwa na Qur'ani na Sunna, yoyote yule ambaye asiyotaka kuhukumiwa kwa mafunzo ya Uislamu, basi huyo mtu ajitambue kwamba yeye ni kafiri, huyo mtu atambue kwamba yeye ni dhalim, huyo mtu afahamu kwamba yeye ni mtu muovu, mtu mbaya. Kwa hivyo ishara ya kumfahamu mkafiri na kumfahamu mnafiki ni pindi itakapofikia wakati wa matatizo. Mwenyezi Mungu anasema, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Ikiwa Waislamu itafikia mkazozana kwa kitu, mfano mke na mume hamkuelewana, mfano wanandugu hamkuelewana, mfano wanafamilia hamkuelewana, basi rejesheni katika Qur'ani na Sunna. Mwenyezi Mungu atawahukumuni, atawahukumu katika Qur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay'in. Mwenyezi Mungu anasema hatukuacha jambo lolote ndani ya Qur'ani. Rudieni ndani ya Qur'ani, Qur'ani tawahukumu, Qur'ani tawaelekeza, Qur'ani tawaonesha njia iliyonyooka ya nyinyi kufuata, na wajibu kwenu ni kuhakikisha mnakubali hukumu ya Qur'ani na Sunna.
Hukumu ya Qur'ani na Sunna ndiyo hukumu ambayo inayomwokoa mwanadamu, ndiyo hukumu ambayo inayomwelekeza mwanadamu, ndiyo hukumu ya haki. Japokuwa kwamba wewe unaweza ukaona kuwa yale uliyoyakusudia haukuyapata, lakini utapata mengi zaidi na mazuri zaidi kuliko yale ambayo ungeliyapata kupitia kule kwa mataghuti. Waislamu, tunashauriana, tujitahidi kuhukumiana kwa Qur'ani. Tunapokuwa na matatizo kati yetu, kuna watu wa dini, mtume tunaye, Mungu tunaye, Mungu tuko naye kwa sababu tuna Qur'ani, na mtume tuko naye kwa sababu tuna sunna, na maswahaba tuko nao, na wanavyuoni wapo wazuri wa kutuelekeza na kutuonya kupitia kunako Qur'ani na nini na sunna. Ni huzuni kuona leo Waislamu wawili wanazozana, watoto wa baba mmoja, watoto wanayechangia mama au wanachangia baba, eti wanakwenda mbele ya kafiri, wanakwenda matribinali, eti wanakwenda kwenye maparke sababu ya mambo ya dunia. Wanafia nini? Mirathi. Mwenye navyo kafa kaviacha. Nyinyi mnaovigombania kesho mtavipeleka wapi? Wangapi walikuwa navyo? Baba yako amekufa ameviacha, mama yako aliyevitafuta mikono ikaungua, akalala tongo macho, yuko anavitafuta, leo amekufa na viacha. Watoto kweli, badala ya kukaa chini mfate usia wa Mwenyezi Mungu, mnakosa kuridhiana kwa tunda mliachiwa na wazazi wenu. Inafikia kweli kudhulumiana mpaka mnakwenda mahakamani, mpaka mnakwenda kwa makafiri. Hivi leo hatumuogopi Allah tabaraka wa taala? Wewe mama wa Kiislamu, mme wako ameacha watoto, kwa kuwa ameacha watoto, kwa kuwa wewe bahati nzuri umekwenda mmeandikisha huko kwa matawuti, ndio inakuwa fimbo ya kuwadhulumu wenzio na kuwafanyia mabaya. Ndugu yangu Muislamu, turudi katika hukumu ya Uislamu, turudi katika hukumu ya Qur'ani. Kufaulu kwetu ni pindi tutakapokubali Qur'ani kuwa ndiyo katiba yetu, Qur'ani ndiyo mwongozo wetu, Qur'ani ndiyo kitabu chetu cha kututoa katika mabaya na kutupeleka katika mazuri. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa kwamba utamuona mtu yoyote hapendi kuhukumiwa kisheria ya Allah, hapendi kuhukumiwa na sheria ya Mtume Muhammad, hapendi kuhukumiwa na Qur'ani, basi jua mtu kama vile huyu ana tabia ya nini? Ana tabia ya unafiki, na huyu ana athari ya unafiki. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, namba 8, mnafiki hutumia viapo vingi kama kinga ya kumkinga na maovu ambayo anayoyafanya. Mara nyingi sana utamuona mnafiki anatumia sana kiapo, anaapa sana ili hivyo viapo iwe ni kinga ya kumkinga. Akitaka kumwibia mtu anasema wallahi, akitaka kumdhulumu mtu anasema wallahi, akitaka kumnyang'anya mtu anasema wallahi, akiona nini wallahi. Na Mwenyezi Mungu anatuambia wala tuti kulla halafin mahin. Ewe Muhammad, usimtii kila mtu mwenye kupenda kuwapaapa. Wale watu wanapaapa, kuna watu wanalifanya jina la Mwenyezi Mungu kuwa ni mchezo. Akinywa juisi wallahi, akienda chooni wallahi, akivaa nguo wallahi, akizungumza wallahi, akisema uongo wallahi, akisema utapeli wallahi. Mpaka leo jina la Allah linakuwa linachezewa. Watu hawaogopi jina la Allah, ukubwa wake na uzito wake. Kwa hivyo ukimwona mtu anapenda kuwapaapa, basi jua kwamba huyu mtu ana athari za unafiki ndani ya moyo wake. Muislamu mzuri huwa haapiapi. Masahaba wa Bwana Mtume waliishi kwa kutumia maneno mawili: nimefanya, sikufanya. Nimefanya, sikufanya. Hawakutumia mambo ya kiapo. Na ilipokuwa ikifikia yeye kukuapia kwa jina la Allah, basi kiapo hicho ilikuwa ni silaha ya mwisho kabisa katika maisha yake, na ukikipinga yuko tayari kukamata upanga na kukata kichwa chako. Kwa hivyo Muislamu wa uhakika huwa haapiapi mara kwa mara. Mnafiki ndiyo yule mtu ambaye maisha yake yote hutumia viapo kama kifuniko cha maovu ambayo anayoyafanya mara kwa mara.
Ndugu yangu Muislamu, tabia ya tisa, wanafiki huwafanya makafiri na washirikina kuwa ndio ndugu zao marafiki. Allahu akbar, Allahu akbar. Wanafiki marafiki zao, ndugu zake, jamaa zake ni washirikina na makafiri, ndio anakuwa yuko pamoja nao. Yeye na Waislamu wa ukweli anakuwa yuko mbali nao. Na ndio mara nyingi sana utamuona yule mnafiki ambaye moyo wake umekuwa mgumu, utakuta maisha yake yote marafiki zake anaotembea nao, anayekula nao, anayefanya nao kazi, anayoishi nao ni makafiri. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mnafiki mtu wake wa karibu ni kafiri, kwa sababu yeye ana ncha mbili, ana sehemu ya Uislamu kwa kuwadanganya Waislamu na ana sehemu ya ukafiri kwa kuwatumikia makafiri. Ndiyo yule Mwenyezi Mungu aliyemweka wazi ndani ya Qur'an akisema, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna. Washiriki yani wanafiki ni wale ambao wanapokutana na Waislamu wanasema na sisi tuko Waislamu mfano wenu, tumeamini. Wanajiingiza miongoni mwao ili wawasikilize, wawachote maneno, wachote mipango yao, kisha wanatoka wanakwenda nayo. Wa idha khalau ila shayatinihim, wanaporejea wanapowaendea wale mashaitani wenzao makafiri na washirikina, qalu inna ma'akum, wanasema sisi tuko pamoja na nyinyi kabisa. Innama nahnu mustahzi'un, hakika sisi kazi yetu kule kwa Waislamu ni kuwafanyia vitimbi tu, tunawafanyia vitimbi. Kwa hivyo mnafiki tabia yake ni kuwafanya makafiri na washirikina kuwa ndio marafiki zake wa karibu. Anakaa nao, anakula nao, anaishi nao badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Muumini wa ukweli rafiki yake namba moja ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rafiki yake namba mbili ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rafiki yake namba tatu ni Uislamu. Allahu akbar. Muislamu anajifaharisha kwa Uislamu, anasikia raha anapotekeleza Uislamu, anasikia raha anapokuwa karibu na Allah, anasikia raha anapokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kafiri na mshirikina marafiki zake ni mnafiki, na mnafiki rafiki yake namba moja ni huyu kafiri na huyu mshirikina. Na ndio mara nyingi sana utamuona atautumia Uislamu kwenye maneno tu, lakini kwenye tabia, kwenye mwenendo na kwenye utendaji ni ukafiri 100%. Hii ni tabia ngapi? Ya tisa, ndugu yangu Muislamu. Tabia ya kumi, tabia ya kumi ya nani? Ya mnafiki, hupenda kuchukua njia ya kati. Yeye anachukua mambo ya katikati, maana yake yale mambo malaini malaini, maana yake yeye anachukua miguu anaiweka 50% anaziweka kwenye ukafiri na ushirikina, na 50% anaziweka wapi? Kwenye Uislamu. Maana yake ndio wale unaitwa kwamba moderate, unashindwa kumwelewa. Akiwa ni baba wa Kiislamu, siku fulani Ijumaa utamwona anavaa Kiislamu, baada ya Ijumaa anavaa Kiyahudi, anavaa Kinaswara, anavaa kishirikina. Ndio wale utakayoona wakina mama wa Kiislamu, muda fulani anavaa Kiislamu, atavaa hijabu, atavaa niqabu, atajitandia. Baada ya muda fulani mavazi anayoyavaa utashindwa kumwelewa kama ni Myahudi, kama ni mshirikina, kama ni Mnaswara, kama ni nani. Maana yake ni kwamba asili ya mshirikina yeye anakuaga kati kwa kati, na Uislamu unatukataza mfumo kama vile huyo. Uislamu unataka udkhulu fi silmi kafa. Unapotaka kuwa Muislamu, ingia ndani ya Uislamu moja kwa moja, uingie ndani ya Uislamu kimaneno, uingie ndani ya Uislamu kitabia, uingie ndani ya Uislamu kimwenendo, uingie ndani ya Uislamu kiutamaduni, uingie ndani ya Uislamu wewe wote.
Hapana leo Muislamu kesho Myahudi, hapana leo Muislamu kesho Mnaswara. Hapana, Muislamu anaingia ndani ya Uislamu yeyote katika maisha yake yote. Wala tattabi'u khutuwati shaytan. Mwenyezi Mungu anasema unapokubali kuwa Muislamu usifuate nyayo za shetani. Shetani ndiye anayemfanya mtu anakuwa katikati, mara leo anakuwa huku, mara anakuwa huku. Wakati wa msikitini anakuwa Muislamu, wakati wa harusi kama ni mwanamke basi anakwenda huku anajimwagilia mavazi, anavaa mtihani, mambo anayafanya unashindwa kumwelewa kabisa. Ndio haya unayoyaona katika maisha yetu, yametuathiri sana katika ndoa zetu. Yaani ndoa zetu nyingi ni ndoa za kinafiki, mara Uislamu ndani, Uyahudi ndani, Unaswara ndani. Mara usubuhi wamekwenda kufunga ndoa, wanakwenda kuwadanganya Waislamu msikitini na tumakanzu na tumakofea. Ikifika saa 7 wanakwenda kwa matawuti kule, wanakwenda kula kiapo, wanashika bendera, wanakaa mbele ya kafiri eti wanaapa. Ikifika jioni, majioni, wanakwenda kwenye unaswara. Hawa wanashindwa kuwaelewa wako wapi. Haya ndiyo mambo yametusibu hata katika misiba yetu. Leo unajikuta kwamba Muislamu anakuwa Muislamu tu wakati wanamtolea kumswalia, lakini maandalizi yote yako kinyume kabisa na maadili ya Uislamu katika mazishi ya Kiislamu. Yaani leo unajikuta kwamba mambo yetu yote ni kama vile tumeyapoteza kabisa. Sababu ya nini? Sababu hatutaki lawama, tunakaa kati kwa kati, nusu Uyahudi, nusu Unaswara, nusu Uislamu. Leo sio rahisi kwamba utakwenda kwenye mazishi ya Kiislamu kuanzia mtu kufa mpaka kuoshwa kwake, mpaka kusaliwa kwake, mpaka kuzikwa, apelekwe katika mambo ya sunna. Leo hakuna. Watu wanafanya mambo ya ajabu, inafikia hata mauti za Kiislamu ziko ndani, watu wanaleta vitu wa taklidul a'ma, la tattabi'anna sunana man kana qablakum. Haya Mtume aliyatabiri na akayazungumza. Nyinyi Waislamu mtafuata mwenendo wa watu waliokuwa kabla yenu, wanani? Mayahudi na Manaswara. Leo tazama katika mazishi ya Waislamu, wallahi ni Uyahudi ni Unaswara tu, mpaka inafikia maiti ya Kiislamu unashindwa kumwelewa. Watu wanakwenda kilioni, unadhani kwamba wanakwenda kwenye sherehe, unadhani kwamba wanakwenda kwenye starehe. Mauti yuko ndani, watu wanaandaa maviti, watu wanaandaa mahema, watu wanaandaa vitu na mbalimbali. Mauti wa Kiislamu yuko ndani, watu fikra zao ziko kunako vyakula, watu wanashughulika katika vyakula, wanaleta mavyungu, watu wanapika, unashindwa kuwaelewa mpaka unashindwa kufahamu kweli hiki ni kilio. Jameni, tuko kunako ibada. Wakina mama wa Kiislamu mko wapi? Mambo yanafanyika, mambo ya mila yanaingia, watu wanafungana makamba, watu wanaitana huku, watu wanaleta mambo ya ukabila katika kilio. Unajikuta kwamba mtu amekufa, watu wanakwenda. Uislamu umelani ukabila, Uislamu ukabila umeulani, ukabila unanuka, akasema Mtume. Lakini utajikuta kwamba kilio kinakwenda, mara unasikia kwamba hawa Wakongomani, hawa Wabwari, hawa wa Masanze, hawa Wavira, hawa Warega, hawa Warundi, hawa wanani. Haya yote yanatoka wapi katika kilio cha Waislamu? Wao wanafungana makamba, sijui leta mbuzi ya mjomba, sijui leta mbuzi ya shangazi, sijui leta nini, kwenye masuala ya kilio. Haya yanatoka wapi ndugu yangu Muislamu? Watu wanakaa kilioni, unadhani kwamba ni sherehe. Watu wanapika mavyakula, watu wanafanya vitu aina mbalimbali, watu wanakuja wanakusanyika, wanasema mauongo, wanateta, wanasengenya. Yote haya ndugu yangu Muislamu ni ule mfumo tuliokuwa nao wa kutaka tukae katikati. Ndugu yangu Muislamu, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tabia ya 10 ni tabia ya mnafiki, hujaribu kutaka kukaa kati kwa kati baina ya Uislamu na ukafiri. Yeye mambo yake yote anakuwa nataka akae, na hivyo humkuta na kwenda anayumba yumba, leo kwenye Uislamu, kesho kwenye ukafiri. Tumuogope Allah tabaraka wa taala. Tunapoamua kuwa Waislamu, tuwe Waislamu wa ukweli. Tunapoamua kuwa Waislamu, tuwe Waislamu wa uhakika katika mambo yetu yote, katika maisha yetu yote, tuwe Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi Enyi Waislamu mliotoa shahada, mkatoa mkataba, mkakubaliana kuwa pamoja na Allah, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala mauti yasiwafiki isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Maana yake mara kwa mara kaa unajiandaa, kaa unajichunguza, saa yoyote unaweza ukafa, mauti yasikukuti isipokuwa wewe ni Muislamu. Ndugu yangu Muislamu, tabia ya 10 ambayo tutaisimamia katika siku yetu hii ya leo, na insha Allah kesho tutaendelea tabia za kuendelea ili tujiangalie na tujifahamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tabia ya 10 ni mnafiki hujaribu kuwa katikati ya Uislamu na ukafiri. Anakaa anayumbayumba, leo yuko huku, leo yuko huku. Kwenye kilio analeta Uislamu, analeta ukafiri, analeta Uyahudi, huku analeta mambo, analeta kwenye ndoa. Ndio haya unayoyaona leo. Tunashindwa kuelewa ndoa za Waislamu ni zipi, tunashindwa kuelewa mazishi ya Kiislamu ni ya wapi, tunashindwa kuelewa nyumba ya Muislamu ni ya wapi, tunashindwa kuelewa mtaa wa Waislamu ni wa wapi, kwa sababu tumeishi kinafiki, maisha yetu ni ya unafiki, tunashindwa kuudhihirisha Uislamu wetu na kuweka Uislamu wetu mbele. Ndugu yangu Muislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuje kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Mwenyezi Mungu atupe shahada za ukweli na atujalie tulinde shahada zetu na tufe tuko pamoja na shahada zetu. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye kifo chake kitamkuta neno lake la mwisho liko kuna kuitikadi ya la ilaha illa Allah, basi mtu huyu afahamu kwamba ataingia peponi. Nasi tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atupe itikadi ya la ilaha illa Allah, atupe maisha ya la ilaha illa Allah, atufishe tuko na la ilaha illa Allah, na atujalie neno hili atuwezeshe kulitamka kabla ya kufa kwetu, ili tufaulu hapa duniani na kesho akhera. Kwa kumalizia, ndugu yangu Muislam, kwa kuwa mambo haya ni muhimu na kurudilia kimukhtasari haraka haraka ili uyaelewe, ni kwamba alama za mnafiki, ya kwanza, maneno yake yanatofautiana na vitendo yake. Mbili, mnafiki hujaribu kumdanganya Allah na kuwadanganya Waislamu kwamba wako pamoja na kumbe hawako pamoja kivitendo na kiitikadi, na huku akidhania kwamba anamkomoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, mnafiki siku zote katika maisha yake hufanya ufisadi, hufanya machafu, hufanya mabaya, na huku akidai kwamba anatenda mema katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnafiki huwaona kuwa Waislamu ni wajinga, hawafai na kuwachezea shere, anajiona kwamba yeye ndiyo yuko sawasawa. Jambo la tano, mnafiki hupenda sana kuwadharau Waislamu na kuwafanya kwamba hawafai na kuwatungatunga vidole. Jambo la sita, mnafiki hupendelea sana maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera. Yeye yuko tayari akhera aikose apate dunia. Jambo la saba, mnafiki hupenda sana kuhukumiwa na makafiri kuliko kuhukumiwa na Qur'ani na Sunna. Jambo la nane, mnafiki hupenda sana kuwapa sana ili kujikinga katika viapo na kuwaswadikisha watu wamuone kwamba ni mkweli wakati anayoyatumia ni ya uongo. Jambo la tisa, mnafiki marafiki zake ni makafiri na washirikina kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake na Waislamu. Na jambo la 10, mnafiki hupenda kuwa katikati, maana yake maisha yake 50 Uislamu, 50 ukafiri na Uyahudi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Allah akipenda tutaendelea kutoa tabia na sifa za wanafiki ili kila mmoja mmoja aliyotoa shahada ya ukweli akijikuta sifa hii iko nayo ajaribu namna ya kuepukana nayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.